Bado kuna Ushindi TV. Ignite your faith. Change the world.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu ndugu yangu katika jina la Yesu Kristo. Siku hii ni siku njema Bwana ameifanya, nasi tutaishangilia na kuifurahia. Tunaendelea na aina sita za vyakula hatari sana kwa mustakabali wa hatima yako, Mungu alivyovikataza. Leo, jana tulizungumza habari ya chakula kilichonajisiwa ama kichukizacho, kilichokatazwa. Haleluya. Lakini madhara ya chakula kilichokatazwa, kama ambavyo nimesema, chakula hicho unapokula kinafungulia roho ya uasherati, kinafungulia madeni, kinafungulia magonjwa, kinafungulia roho ya umasikini pamoja na tamaa ya mwili. Kuna vitu vingine baada ya kula aina fulani tu ya chakula, mfumo wako wa maisha wa kutenda na kuamua unabadilika. Haleluya. Kwa hiyo tujihadhari sana na chakula kilichokatazwa au ambacho kina unajisi au chakula ambacho ni chukizo mbele za Mungu. Aina ya tatu ya chakula, aina ya tatu ya chakula ni chakula cha uovu. Chakula cha uovu. Haleluya. Evil eyes food. Chakula cha uovu. Haleluya. Haleluya. Chakula ambacho kina madhumuni ya kijicho. Chakula ambacho kinalenga ni kupe hiki kwa sababu ya hiki. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo chakula ambacho kimeandaliwa na mtu mwenye kijicho, mwenye kijicho, mwenye husuda, mtu mwenye wivu, asiyefurahia maisha ya mafanikio yako. Chakula kama hicho ni hatari kwa sababu kimebeba mambo mabaya. Chakula ambacho ndani yake kina husuda, chakula ambacho ndani yake kimebeba mambo mabaya, utekelezaji wa mambo mabaya. Mungu amekikataza chakula cha namna hiyo. Katika kitabu cha Mithali sura ya 23 mstari wa 6 mpaka wa 8 anasema, usile mkate wa mtu mwenye husuda, wala usivitamani vyakula vyake vya anasa. Mstari wa 7, maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo, akwambia haya kula na kunywa, lakini moyo wake hauwi pamoja na wewe. Tonge lile ulilokula utalitapika, na maneno yako matamu yatakupotea. Haleluya! Kile chakula cha uovu lengo lake ni kubadilisha hatima yako. Yaani mtu anakuwa hakupendi, anakuonea uovu. Kwa hiyo anatengeneza chakula cha kijicho kwa lengo kile chakula utakapokula aidha ufe, ama kile chakula utakapokula kikuletee uharibifu wa mwili, ama kile chakula utakapokula kibadilishe. Na Biblia inasema utatapika. Watu wengi wametapika na nyazifa zao. Kile chakula lengo lake ni kukutoa kwenye lengo sahihi. Haleluya! Watu wengi wametolewa kwenye malengo yao, chakula cha uovu, na hichi kinawagusa sana mabinti. Mtu anamtaka binti, ameshindwa kumwambia kwa pesa na kadhalika, anaamua kila siku saa 4 anamfuata, anamwambia utanikuta sehemu fulani nikutoe auti. Anakutoa auti, unaenda unakula chips, kuku na kadhalika. Kile kinaitwa chakula cha, kwa sababu ndani mwake kabla ya kukupa kile chakula kuna kitu anapotazama. Na Biblia inasema hivi kwamba hivi zawadi inampa mtu nafasi, inaweza asikuwekee uchawi wowote, lakini kule kula kile chakula, yale anayoyasema aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa hiyo kile chakula kinabeba ile nguvu ya ule mtazamo alionao huyo mtu kwa ajili yako. Kwa hiyo kama ni mtazamo wa kukuangusha kwenye nafasi, anakuangusha. Kama ni mtazamo wa binti kupatikana, wengine wanapatikana tu kwa chipsi dume, kinaitwa chakula cha kijicho. Haleluya, haleluya, evil eyes food. Haleluya. Kwa hiyo ni muhimu sana kugundua hii siri. Haleluya. Nataka uelewe jambo moja. Haleluya. Watu wengi wametapika biashara zao, wametapika ndoto zao, wametapika kazi zao, wametapika wachumba wao, wametapika hata vipawa walivyo navyo kwa sababu ya vyakula. Walipewa vyakula, lakini vilikuwa vina makusudi mabaya. Kulikuwa kuna husuda ndani, kulikuwa kuna wivu ndani, kulikuwa kuna tamaa ndani, kwamba kwa nini huyu awe hivi? Chakula cha uovu kinaitwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka uelewe jamani, maisha ya kiroho sio ya kimwili. Tunaposema maisha tunazungumza zaidi kiroho. Mambo mengi huamuliwa na kupatiwa majibu rohoni. Mwilini huwa ni matekelezo tu ya kile kilichoamuliwa rohoni.
Na watu pasipo kujua wamekwenda kupata shida kwa sababu hawakujua chakula kinaweza kikauza nafasi yako. Twende pamoja katika mfano wa Esau. Esau ametoka kuwinda, ana njaa, anakuta ndugu yake amepika dengu. Jamaa kwa sababu ya njaa akamwambia ndugu yake, naomba chakula. Ndugu yake kwa sababu alikuwa na kijicho na nafasi yake, alikuwa na kijicho na nafasi yake, akamwambia hivi, mimi siwezi kukupa bure bure, na wewe utanipa nini? Akasema chochote utakachotaka. Akamwambia basi kama unataka nikupe hiki chakula, nipe haki yako ya mzaliwa wa kwanza. Na yeye aliona ni kitu tu cha kawaida, akasema kama ni hiyo tu chukua. Kumbe hakujua katika ulimwengu wa roho tayari amekwisha kuuza. Haleluya! Ametapika nafasi yake ya uzaliwa wa kwanza. Aliona kawaida kwa sababu mbona mimi ndio niliozaliwa wa kwanza tu, lakini kilikuwa ni chakula cha kijicho, chakula kilichokuwa kina unajisi, chakula ambacho ndani yake kilikuwa kimebeba ajenda ya siri. Sikiliza, katika Mithali sura ya 6 mstari wa 2, Biblia inasema umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako, umetegwa kwa maneno ya kinywa chako, umenaswa kwa maneno ya kinywa chako. Watu wengi wameuza nafasi zao kwa maneno kupitia vyakula. Haleluya! Kwa sababu unapokula chochote cha mtu kwa muda mrefu kinakusukuma na kinaweka sheria ya kutokukataa chochote atakachokuambia baada ya hicho. Ndio maana kinaitwa chakula cha uovu. Ni wakati wako Mkristo kuwa makini sana, uwe na utambuzi unapokuwa unakula chakula. Je, kile chakula kina makusudi gani? Ukishajua makusudi yake, ni rahisi kutengua katika ulimwengu wa roho. Haleluya! Watu wengi wameteseka kwa sababu ya vyakula vya kijicho. Mabinti wengi wameharibiwa hatima zao kwa sababu ya vyakula vya kijicho. Binti anapewa chipsi dume, lakini kwa sababu kijana anamtaka huyo binti, kwa hiyo atakula mwezi mzima. Kile chakula kitakuwa kinaongea dhamiri ya yule mtu ndani ya mtu huyu. Haleluya! Ili ukue na kunenepa unahitaji chakula. Kwa hiyo kama chakula kilikuwa kina intention tofauti ya kiroho, katika ulimwengu wa roho kinafanya ushawishi wa wewe kukubaliana na kile kilichotakiwa rohoni, lakini nje unaweza kaona kawaida. Sikiliza, kama unakula nyama ya nguruwe ukanenepa, maana yake nguruwe ana sehemu katika mwili wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ule uovu unachipuka ndani yako pasipo kujua, na utatapika kama Esau. Esau anakuja kushituka, haki yake ya mzaliwa ya kwanza imekwenda, lakini alikubali kwamba ina nini hii, na ile ahadi ilikuwa inapewa mzaliwa wa kwanza. Mungu atusaidie sana. Tuwe makini watu wa Mungu. Tumepoteza utumishi wetu, tumepoteza huduma zetu, tumepoteza maisha yetu, tumepoteza tuwapendao, tumevitapika hivyo vitu kama alivyosema Mithali. Haleluya, haleluya. Utatapika tu. Watu wametapika nafasi zao kazini kwa sababu ya vyakula vya kijicho. Mungu akubariki sana kwa kuwa umenielewa. Simama, endelea kufuatilia vipindi vyetu. Wewe ni wa thamani sana. Ninaamini upo kwa wakati sahihi na wakati wenye makusudi maalum. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Tukutane tena kesho kwa mapenzi ya Mungu, kwa maana ni wewe ni rafiki yangu, na ubarikiwe sana. Amen.